Ikiwa amesema insha Allah mathalan, kwa sababu katika dua haitakiwi kusema, mfano wamwambia mtu, wamwombea, wamwambia jazaka Allahu khairan, mwingine ongeza jazaka Allahu khairan insha Allah, haifai. Allah akusalimisha insha Allah. Au pengine mtu akaombewa dua, haya bwana uende salama, pengine aambiwe na mwenzake insha Allah. Katika maombi haitakiwi insha Allah, ufahamu? Katika kuomba haitakiwi insha Allah, kwa sababu hii ni kama ile mtu kusema rabbi ighfirli in shikta, ewe Allah nisamehe ukitaka. Sasa nisamehe ukitaka vipi? Mtume sala salam amekataza mtu asiseme hivyo, usiseme rabbi nisamehe ukitaka, waonyesha ujeuri hapo. Wewe omba msamaha. Umeelewana jamaa? Kwa hiyo katika maombi hairuhusiwi au haitakiwi kusema insha Allah, lakini kwa sababu watu wana mazoea katika ndimi zao, kila kitu kutika insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ukiombewa dua wasema amin, na kama kuna kujibu, namna ya kujibu, kama mfano mtu akwambia arhamukallah baada ya kupiga chafya, hutasema amin, wewe unasema alhamdulillah, atakwambia arhamukallah, wewe uitikii amin. Kama uitikia dua uitikiaje? Leo utamjibu yahdikumullahu wa yuslih balakum, yahdikumullahu wa yuslih balakum. Kwa hiyo na yeye pia hataitikia amin kwa sababu haikufundishwa hivyo. Huo ndio utaratibu. Sasa mtu ameweka taaliq